Kambi mwanahabari Melita Oletenges. Melita, nyuma yako sijui ni umati wa nini, naona bodaboda pale, wanasema nini wa Kenya? Wamejiandaa vipi na haya maandamano?
Naam, barabara kabisa mwenzangu Frida. Tuko katika uwanja wa Kamukunji, eneo bunge la Kamukunji, na kama ulivyosema ni kwamba nyuma yangu kama unavyoona tu ni kwamba kuna watu ambao wamekusanyika hapo, na jambo ambalo linaendelea hapo Frida kufikia sasa ni kwamba ni hema ambayo imefika muda mchache uliopita, na kwa sasa wanajaribu kujenga hema. Kumbuka kwamba ndipo pahali ambapo viongozi wa mrengo wa Azimio husimama na kuhutubia wananchi ambao hufika hapa kuhudhuria mikutano yao ya kisiasa. Na kumbuka kwamba awali tulipofika hapa kama lisali moja lililopita tulikuwa tunashuhudia tu kwamba uwanja huu ulikuwa tulivu, lakini kufikia sasa kama unavyoona kwamba ni wananchi wanaendelea kukusanyika hapa kujiandaa tu kuhudhuria mkutano huu wa mrengo wa Azimio la Umoja, kusikia ni yapi ambayo watakuwa wakihutubiwa leo na kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga pamoja na viongozi wengine katika mrengo huo. Kumbuka kwamba hapo jana kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga alizungumza na kusema kwamba watakuwa wakiendesha shughuli ya kukusanya sahihi. Kumbuka kwamba hapo jana aliweza kuzindua vile vile mtandao ambao wananchi wanaweza kuingia mle ndani na kuweka sahihi yao kuonyesha kwamba wanaunga mkono azma hii ya kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga, ambao amekuwa akizungumza na kusema kwamba ni wakati wa kurudisha ukuu au mamlaka kutoka kwa viongozi na kurejesha katika raia. Kwa hivyo ni mswada ambao amekuwa akisukuma sana kusema kwamba anahisi kwamba serikali iliyoko imeshindwa kutekeleza wajibu wake na vile vile kusikia malalamishi ya wakazi au wananchi ambao wanasema kuwa wamelemazwa au wamelemewa na gharama ya juu ya maisha. Kumbuka kwamba vile vile kinara huyo pia amekuwa akizungumza tu na kusema kwamba vile vile walikuwa wanazungumza na serikali. Kumbuka kwamba kulikuwa na lile jopo ambalo lilikuwa limebuniwa viongozi saba kila upande, upande wa Kenya Kwanza na upande wa Azimio la Umoja, lakini kinara huyo akasema kwamba wameshindwa kuendelea na mazungumzo hayo kutokana na kile wanachodai kwamba ni serikali kutosikiliza yale ambayo mrengo wa Azimio la Umoja imekuwa ikipendekeza katika mikutano hiyo. Kwa hivyo kwa sasa tunasubiri subiri tu kuweza kuona ni yapi ambayo atakuwa akiendelea hapa. Bila shaka kama nilivyosema, kinachoendelea kwa sasa ni kwamba hema inazidi kutengezwa pale. Hapo awali tuliwaona maafisa wa polisi lakini wameondoka katika uwanja huu. Kwa hivyo tuna imani, tunatarajia kwamba mkutano huu utakuwa ukiendelea. Bila shaka tutakuwa tutawajuza watazamaji wetu mengi zaidi kutoka uwanja huu wa Kamukunji, eneo bunge la Kamukunji. Kwako studio ni Frida.
Sana Melita Oletenges. Mtazamaji, umesikia kwamba Kamukunji anajiandaa ili kumpokea kinara wa ODM Raila Odinga, kwa sababu hapa ndipo eneo ambalo atatoa hotuba yake. Na mtazamaji, hapa ni Kamukunji. Sasa tutoke Nairobi.